Wanatafuta kazi,
And the beloved here who are seeking for employment.
wako humu wanatafuta kazi, wako kwa madebe humu.
They are right here seeking for employment. They are campaigning. We pray for them, God.
Tuwaombeeni Mungu popote wanaposimama kupiga debe, Mungu awape kukubalika,
Wherever they stand, God to give them the permission because they are seeking for employment,
maana wanatafuta kazi kwa viongozi humu,
to be leaders.
natafuta kazi wapate fee ya watoto, wapate riziki na mbegu ya kupanda.
They are seeking for the job to get the school fees for children and get the subsistence.
Haleluya!
Hallelujah.
Wote wanaoamini maombi, Mungu awatimizie.
All those who believe in prayers, God to save them.
Sisi letu ni maombi, mwamuzi ni Mungu.
Ours is to pray. The judge is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndugu yuko hapa, mpendwa wetu
There's a brother who is here, our beloved.
yuko debeni humu humu, MC wetu hapa Kimoso amerudi kupiga debe tena.
He's campaigning also there. Our MCA. He has gone back to campaigning.
Ukienda hapa Kokotoni, kuna kijana wetu mwingine hapa Mwero, naye yuko huku Mavugo huku.
When you go to Kokotoni, we have our brother to call Mwero.
Ukienda huko Mtwapa, kuna kijana wetu wa Mzee Hassan naye yuko mbioni.
When you go to Mtwapa, we have our brother too. They are also in the race.
Wote hawa hawana tegemeo lingine, ni maombi.
All of them, they only depend on prayers.
Tuwaombee Mungu popote pale wanaposimama, Mungu awape kukubalika,
We pray for them, God, wherever they stand, God to give them the favor
maana ni kazi wanatafuta. Hata sisi ni waombaji sisi.
because they are seeking for employment. We are just prayerful people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako ukienda huko Malindi, kuna kijana wetu mwingine anaitwa Katana huko Mkao Moto, ametegemea Mungu amwanzilishi.
When you go to Malindi, we have our boy called Katana from Kaomoto. He depends on God of the founder.
Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
Let's pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni waombaji sisi,
We are prayerful people.
wanatafuta kazi.
They are seeking for employment.
Amen.
Amen.
Tuwaombeeni Mungu awatimizie.
We pray for them, God, to fulfill for them.
Mwingine akatimiza la Mungu,
One fulfill of God.
alijengea watu sinagogi
He constructed for people a synagogue,
na mgonjwa wake akawa, mtumwa wake akawa mgonjwa,
and his servant was sick.
akatuma watu kwa Yesu, wakasema amestahili huyu atujengee sinagogi,
He sent people to Jesus. They said, he deserves
umponyee mtumwa wake, maana ametujengea sinagogi.
you heal his servant because he has constructed a synagogue for us.
Mwingine yuko ametujengea sinagogi huko uwanja wa Malindi, amejenga ukuta, tunatamani mkutano uwepo, kuna security nzuri sana.
One has constructed a synagogue for us in the perimeter wall.
Amen.
Amen.
Anaitwa mheshimiwa wetu Zaburi, yeye naye ametegemea maombi hapa.
It's called Zaburi. He's also depending on these prayers.
Tuwaombeeni wote huko.
We pray for them all there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awape kukubalika.
God to give them the favor.
Na wote wanaoamini maombi, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And all those who depend on prayers, God to fulfill their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawana tegemeo lingine.
Because they don't have any dependence.
Amen.
Amen.
Sisi ni waombaji sisi.
We are prayerful people.
Tuna ubaguzi na mtu.
We don't favor anybody.
Tuwaombaji.
We are prayerful people.
Tuwaombeeni wote
Let's pray for them all
waaminio maombi, Mungu awatangulie.
who believe in prayers. God to go before them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapate kazi hizo,
They get that employment
wainue kazi ya Mungu.
and raise up the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ombi langu kila wakati ni kwamba, Mungu wa missionary, fanikisha watu wako, wafanikishe kazi yako.
My prayer every time is, God of missionary, prosper your people, they prosper your work.
Fanikisha kati watu wako, wafanikishe kazi yako.
Prosper your people, that they prosper your work.
Maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kanisa lako.
Because their success, that way is the success of your church.
Watajenga makanisa.
They'll construct churches.
Amen.
Amen.
Maana ni sisi hata.
Because it's upon us.
Kwa nini tusiwaombee?
Why shouldn't we pray for them?
Wote wanaoamini maombi, tuwaombeeni Mungu wa mwanzilishi
All of them will depend on prayers. We pray for them, God of the founder,
awatangulie kwa kazi madebe yao haya.
to go before them in campaigns.
Kokote wamesimama na kokote watakakosimama, Mungu awape kukubalika machoni kwa watu.
Wherever they stand, and wherever they stand, God to give them the favor before people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kokote wanaposimama,
Wherever they stand,
ukienda huko Ganze, kuna Mrs.
when you go to Ganze,
Kahindi wetu huyu aliyekuwa hapa kwa kazi yake,
we have Mrs. Kaindi was right here for the work.
naye yuko mbioni huko.
She's also campaigning there.
Wote hao hao.
All of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires.
Amen.
Amen.
Awatimizie haja za mioyo yao.
Let him fulfill for them their heart desires.
Sisi ni waombaji, maamuzi ni Mungu.
We are prayerful people. The judge is God.
Basi.
That is it.
Tuwaambie Mungu wa mwanzilishi, ndugu hao wote
God of the founder, all of them,
uwatimizie haja za mioyo yao,
that they may receive their heart desires and give them their heart desires and fulfill for them their heart desires.
uwape haja za mioyo yao, uwatimizie haja za mioyo yao, maana ni kazi wanatafuta wapate riziki na mbegu za kupanda.
Because they are seeking for employment to get the subsistence and the seeds to sow.
Na Mungu anasema humpa mtu mbegu na mkate uwe chakula.
And God says he gives one seed and the bread to be food.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao,
May God fulfill their heart desires
wao na wengine wote wale.
together with the rest.
Mungu atupe viongozi walio wa mapenzi yake.
God to give us leaders who are of his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Viongozi walio wa mapenzi yake,
Leaders who are of his will.
viongozi kutoka ngazi ya chini mpaka ya juu walio wa mapenzi yake.
Leaders from the low level to the high government who are of his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Amestahili huyu umtendee jambo hili, maana ametujengea sinagogi.
This one deserves that you do this for him because he has constructed a synagogue for us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukienda Malindi utafurahi.
When you go to Malindi, you will be pleased.
Yote hayo na wengine wote hao tuwaombeeni Mungu.
All that and the rest of them, we pray for them to God.
Mungu awatimizie haja za mioyo.
God to fulfill their heart desires.
Tena Mungu atuokoe na kila neno lisilofaa, kila neno lisilofaa katika kanisa lake, katika taifa zote duniani, kila lisilo la kufaa.
Again, God to save us from all not good, all not worthy in his church, in all the nations on earth, all not good.
Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu mwanzilishi, kila lisilo la kufaa katika kanisa lake, kila lisilo la kufaa katika kanisa lake, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, Mungu atuokoe nalo kwa jina la Yesu.
The Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, and our founder mother, all not worthy in his church, all not good in his church, not worthy, all not worthy, all not worthy, all not worthy, the Lord to save us from it.
Amen.
Amen.
Katika kanisa lake na katika taifa zote duniani
In his church and in all nations on earth.
atupe uchaguzi wa amani
Let him give us peaceful elections
na wa amani Kenya.
and peaceful again.
Ashindaye ni furaha, ashindwaye iwe furaha, iwe amani.
One will conquer to be joy, and that one is defeated to be joy.
Maana katika hayo yote lazima kuwe na mshindi na mwenye kutoshinda.
Let me be peace, because we must have a leader and one will be defeated.
Kwa hivyo atakayeshinda, maana Mungu ndiye ameridhika hivyo, akubali hivyo hivyo, akijua wakati wangu bado.
So whosoever will conquer, because God is pleased that way, let him agree that way. Knowing my time is not yet,
Haya, turudi kuwa ndugu, tuendelee kuwa na amani.
now we go back to brotherhood and continue having peace.
Sisi tumewekwa hapa ni waombaji sisi.
We've been put here to be prayerful.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusipoomba sisi, hakuna mwingine ataomba.
If we don't pray, there's no one else will pray.
Sisi tukiomba, tunaamini Mungu wetu wa missionary atafanya katika Bwana wetu Yesu Kristo, ili Mungu atukuzwe katika Bwana Yesu.
But we pray, we believe our God of missionaries will make it happen in our Lord Jesus Christ, so that God may be glorified in the Lord Jesus.
Tukuzwe. Na kama una lako tia hapo ndani, na Mungu wao mwanzilishi atafanya.
If you have your own, including the prayer, and God of the founder will make it happen.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and pray to God.